Shalom shalom, watu wa Mungu. Tupa neema ya kuzidi kujifunza na kuendelea kupata mafundisho kwenye madhabahu haya ya Shining Star Heavenly Embassy, sehemu ambako Mungu anatenda kwa viwango vya kitaifa na kimataifa. Leo tuna topic inasema hivi kwamba kama umeenda kwa waganga sana, umeombewa sana, umewekewa mikono sana, umetumia vifaa vya kiroho sana, lakini matokeo ya maisha yako hayaendi vizuri, unazidi kuharibikiwa na hakuna matokeo. Mimi kwangu mimi nakushauri fanya haya mambo 13 haraka kwa ajili ya ukombozi wako wa milele. Kuna mamilioni ya watu wanateseka, lakini kumbe ukombozi wao ni kwa sababu hawajajua siri. Kusoma kile kitabu cha Hosea 4:6, maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hawajui, hawafahamu, wanatembea gizani. Sasa lazima tufikie hatua tuelewe, tujue na tufahamu. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 1:1 mpaka 19, Mungu anasema jioshe, jitakase, acha kutenda mabaya, taka hukumu kwa haki, saidia walioonewa, na ukifanya hayo ndipo dhambi zako zote zitaoshwa na utakula mema ya nchi. Lakini ukisoma Zaburi 1:1 mpaka 6 utaweza kugundua. Ukisoma Joshua 1:1 mpaka 9 utaweza kugundua kitu kile kile kwamba neno la Mungu liwe ni taa ya maisha ya mwanadamu. Anapoiacha ndipo anapoteza nuru na mwelekeo na mafanikio. Soma Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14 utagundua Mungu anahitaji aachilie baraka kwa wanadamu, lakini wanadamu hawako tayari kupokea zile baraka. Sasa kama wewe unataka ukombozi, unataka baraka, unataka utajiri, unataka mafanikio, unataka kumwona Mungu akifanya mambo makubwa kirahisi kwenye maisha yako, bila uongo, bila udanganyifu, bila chochote kile ambacho mimi naweza nikudanganye, fanya haya mambo 13 haraka. Cha kwanza, toba ya kweli. Fanya toba ya kweli rafiki yangu. Usifiche dhambi zako, ziweke wazi. Usifiche. Inawezekana upo na Mungu lakini umezini, unashindwa kusema nimezini. Upo na Mungu mbele yake unasema unashindwa kusema nimeiba. Sema nimeiba, hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu, hata kama wewe ni mtumishi na umezini, sema na kubali kubadilika. Mamilioni ya Wakristo wengi wanaanza kumwambia Mungu, naungama dhambi ninazozijua na nisizojua, ninazozikumbuka na nisizozikumbuka. Je, unazozikumbuka ni zipi? Wala zile hata usizozikumbuka, jitahidi kama ukikumbuka zitaje kwa majina na kuomba rehema na kuzijutia, na Mungu akusamee uziache. Na pia tu sio tu kuomba rehema, bali uamue kwa kina na mbele ya Mungu kusema kuanzia leo naziacha. Ndio maana Mungu akamwambia yule aliyekamatwa anazini, akamwambia nenda, umesamehewa dhambi, usitende dhambi tena. Lakini pia akamwambia yule baba aliyekuwa na magonjwa kwa miaka 38 akisubiri malaika wa maji atibue maji kwenye lile birika, kwenye yale matao matano, lakini yeye alikuwa anashindwa kuingia. Alipokuja akatibiwa kwa kuambiwa kwamba beba godoro lako uende. Baadaye akakutana na Yesu hekaluni. Yesu akamwambia story hii, akamwambia baba, umesamehewa dhambi zako na umepona, lakini usitende dhambi tena, mabaya mabaya asije akakukuta. Na lazima tuamini na tujue kwamba mshahara wa dhambi siku zote ni mauti, na siku zote dhambi ndo zinatufarakanisha na Mungu. Soma kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza hadi wa pili, rafiki yangu, popote ulipo ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo toba ya kweli, kubadilika kwa kweli, kutafuta tatizo, kuliombea rehema hilo tatizo na kuliacha hilo tatizo au kulibadilisha, ndo itakuwa ni toba ya kweli. Kwa hiyo unatakiwa ujue ulijikwaa wapi na ufanye mabadiliko ya haraka na usirudie yale matope, kwa sababu Mungu anasema aliyetubu akaacha dhambi akarudia kutenda dhambi ni kama nguruwe aliyeoshwa akarudi tena kuchezea matope, au mbwa aliyetapika matapishi alafu baadaye anayerudia kuyala. Lakini kitu cha pili, ishi maisha ya kumshukuru Mungu, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Soma kitabu cha Wathesalonike Wa Kwanza 5 mstari ule wa 16 mpaka 18 anakuambia mshukuruni Mungu kwa kila jambo, maana hayo ndo mapenzi ya Mungu. Unapomshukuru Mungu analiangalia tatizo lako na kuliondoa. Usipomshukuru Mungu hawezi akaliondoa, kwa sababu kuna mengi amekufanyia na hujamshukuru, kwa hilo atakuacha. Lakini unapomshukuru kwa yale ambayo ameshakupa, hata hilo ataweza kukusamehe na kuliondoa. Lakini kitu cha tatu, chukua hiyo hali isiyofaa na uwe tayari kubadilika haraka na kuiacha. Unaweza kuwa au kinaweza kuwa au linaweza kuwa ni jambo linahitaji mabadiliko ya haraka au ya taratibu. Kwa bila kujali ni haraka au taratibu, lakini acha hiyo tabia. Ulikuwa na tabia labda ya uzinzi, ya ushoga au ya ulevi, basi unaweza kubadilika taratibu kwa kuacha, mwisho wa mwisho hiyo tabia iishe, kwa sababu kuna tabia ambazo huwezi ukaziacha kwa haraka, zitaleta madhara makubwa, au muda mwingine itakuwa ni ngumu. Kwa mfano, mtu aliyezoea kuvuta sigara lazima aanze kupunguza taratibu. Alikuwa anavuta pakiti, ataanza kuvuta 5 au 10, atavuta 5, atavuta 2, atavuta 1, mwisho ataacha. Na hiyo process au huo mchakato, Mungu atakuwa upande wako na Roho Mtakatifu atakusaidia, wala usiogope. Lakini kitu cha nne, ijue kweli kupitia neno la Mungu na uwe tayari kulitumia kila siku kama ngao na taa ya maisha yako. Maandiko anasema na Daudi anasema kwamba neno lako ndo taa ya miguu yangu ili nisijikwae na nikakuacha wewe. Lakini pia soma kitabu cha Yohana 1:1 mpaka 5, anakuambia hivi, neno la Mungu ndio kuna taa, ndimo kuna uzima, ndimo kuna nuru, ili mtu asitembee gizani na kujikwaa. Lakini pia sheria ya Mungu ndio inaweza kumuongoza mwanadamu kutoka kwenye makusudio yake na kuishi maisha ya kumpendeza. Soma Zaburi 1:1 mpaka 6, soma Kumbukumbu la Torati 1:1 mpaka 14, lakini mwisho kabisa soma kitabu cha Joshua 1:1 mpaka 9. Kitu cha tano, hakikisha unaomba na kufunga kwa njia sahihi ili uyashinde majaribu na ukue kiroho. Hebu angalia, Yesu amepanda mlimani kuomba na ameenda na Petro, Yakobo na Yohana, lakini wale hawakuweza kukesha hata saa moja. Yesu akawaambia, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Kumbe kuomba usiku kunaondoa majaribu. Kumbe kuomba kunatutia nguvu kiroho. Kuomba kunatufanya tuwe imara. Kuomba ndo mawasiliano pekee ya mwanadamu na Mungu. Ndio maana ukisoma kile kitabu kile cha Mathayo 7:7 anakuambia omba utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Lakini pia kile kitabu cha Isaya 65:24 anakuambia kabla ya kuomba nitakuwa nimeshajibu, na kabla ya kusema nitakuwa nimeshasikia. Kwa hiyo kumbe ni kupitia kuomba ndio tunaweza kupata. Ndio maana ukisoma pia Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka 13 tunaona Yesu mwenyewe anawafundisha wanafunzi wake kuomba na kusali mbele za Bwana ili mapenzi ya Mungu yatimie kwa mwanadamu. Lakini sita, amua kusimama kwa ujasiri, kwa imani na matumaini, bila hofu, bila mashaka. Ndio maana Mungu akasema kwenye maandiko matakatifu ya Wakorinto wa pili sura ile ya 12, 13 na 14, anakuambia inadumu tumaini, imani na upendo. Lakini yote kwa yote upendo ndo namba moja. Lakini pia maandiko yanasema Waebrania 11:1 anakuambia imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini pia hiyo hiyo Waebrania 11:1 anakuambia lakini pasipo imani hakuna mwanadamu anaweza kumpendeza Mungu. Kwa hiyo tengeneza imani. Imani ni nini? Ni kusikia neno la Kristo. Imani huja kwa nini? Kwa kusikia. Imani ni kuwa na uhakika na kuwa na ujasiri bila kuangalia hali inayoendelea, bali kuliamini neno la Mungu la ushindi na ukatembea nalo bila hofu. Lakini saba, panda ndani yako roho ya upendo, roho ya msamaha kwa watu wote na roho ya shukurani. Usiwahukumu watu, usiwalaani watu, wala usiishi maisha ya kuwahukumu wanadamu. Lakini kitu cha nane, tembea kila siku na katika kufanya maamuzi yote ya maisha yako kulingana na neno la Mungu, hekima ya Mungu na hekima kutoka juu. Wanadamu wengi leo, kila maamuzi tunayochukua kwenye maisha tunaenda kwa hisia na akili zetu wenyewe. Lakini ukiwa unajua neno, ukafanya kila kitu kulingana na neno, ukachukua maamuzi kulingana na neno, ukaishi na watu kulingana na neno, neno la Mungu likawa ni taa ya maisha yako ya kila siku, mimi nakupa uhakika hakuna shetani atapata mlango, mchawi hatopata mlango, adui hatopata mlango, na utastawi na kufanikiwa kirahisi na utatembea kwa ushindi kwa jina la Yesu. Lakini kitu cha tisa, fuatilia ndoto, maono Yako na elewa sauti ya Mungu kila siku. Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza, hata mara ya pili, japokuwa mtu ajali katika ndoto, maono na usingizi unapomjia mtu kitandani. Mungu ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yetu. Soma kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka ule wa 16. Lakini pia Mungu mwenyewe anasema kwenye kitabu cha Hesabu 12:6 kwamba akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono. Lakini ule mstari wa 7 anakuambia, lakini si kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu kwenye nyumba yangu yote, yeye nitazungumza moja kwa moja, yani mdomo kwa mdomo, na yeye umbo langu ataliona. Kwa hiyo Mungu amempa neema Musa, na wewe ukiwa mwaminifu kwa Mungu, ya maana atakupa neema ya kuzungumza na Mungu mdomo kwa mdomo, lakini hata umbo la Yesu Kristo utaliona wazi wazi. Lakini 10, tambua kusudi la kuumbwa kwako, ndo uanze kulifanyia kazi. Kwa hiyo kutambua kusudi la kuumbwa kwako ni pamoja na kuelewa kwamba Mungu alipokuweka duniani amekuweka kwa makusudi gani na ufanye nini. Wengi duniani hawapati matokeo makubwa ni kwa sababu hawajajua Mungu amewaita kufanya nini. Sasa unachotakiwa kujua kusudi lako ufanyeje? Kwanza unatakiwa ujue neno hili Mwanzo 1:26 mpaka 28 kwamba Mungu amekuumba utawale, umiliki, uongoze na uwe mtu mkuu. Sasa tafuta field ambayo Mungu amekupa neema, aidha kwa kuangalia kipawa au kwa kuangalia ujuzi ulionao, lakini kitu ambacho kinakupa shauku pia. Lakini pia kama umeona ndoto au umesikiliza sauti ya kile Mungu alichokuelekeza pia, au watu wanakwambia nini juu ya mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo hayo yote ni mambo ambayo yanakupa shauku, japo nina vitabu na ushauri mwingi ambao naweza nikuchambulie zaidi na kukuelekeza zaidi kujua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako au kusudi la Mungu. Lakini 11, lazima uishi maisha matakatifu na uikimbie dhambi, kwa sababu ili uwe hai na upate ulinzi wa Mungu, Mungu ni Mungu mtakatifu. Kwa hiyo anaweza kumbariki na kumfanikisha na kumlinda mtu ambaye anapambana kuwa mtakatifu. Daudi alikuwa anatenda dhambi, lakini Daudi alikuwa ni mtu wa kuomba rehema. Kwa maisha ya mwanadamu, utakatifu wako utatokana na kasi yako ya kuomba rehema na kuacha dhambi, kwa sababu mwanadamu hawezi akasema hana dhambi. Mwanadamu ana dhambi ya asili, lakini mwanadamu ana dhambi kulingana na matendo yetu ya kila siku. Sasa ili uwe mkamilifu na mtu uliyempendeza Mungu au utakayempendeza Mungu, jifunze kuwa kama Daudi. Daudi alikuwa analia sana anapotenda dhambi, anakimbia kuomba rehema, na Mungu alikuwa anamsaidia sana, na ndio maana Mungu akasema hakuna mtu mwenye haki na niliyependezwa naye kama mtumishi wangu Daudi. Ndio maana hata kwenye uzao wake akatoka mfalme mwana wa Daudi ambaye ni Yesu Kristo. Lakini 12, lazima uwe ni mtu wa kuangalia ndoto, maono makubwa. Usiwe ni mtu wa kuishi maisha madogo ya kukata tamaa. Kwa hiyo usiangalie hali yako ulionayo kwa sasa, mazingira ulionayo, vitu vinavyokukatisha tamaa, hali zisizofaa na zisizoeleweka kwa sasa. Wengi tumelimiti kusudi la Mungu kubwa kwenye maisha kwa sababu tuliona kwamba kuna watu waliwahi kutukataa, kuna masomo hatukusoma, kuna watu walituambia hatuwezi. Inawezekana sisi wenyewe tunajiona hatuwezi, hatuna ujasiri, hatuna confidence na maisha na dunia ya hapa. Sasa anza kutengeneza ujasiri katika Bwana. Anza kukaa katika neno, anza kusoma Biblia, anza kulitafakari ile neno, anza kuishi kulingana na neno la Mungu linasemaje. Acha kuishi kulingana na hali yako ya maisha na hisia zako za maisha hapa duniani. Ukiweza kuzingatia hili, mimi nakupa uhakika utaanza kuona mambo makubwa yakitokea kwenye maisha yako, na hapo ndipo utakuwa mtu mkuu. Kumbuka, unapoanguka jitahidi uinuke tena, usonge mbele taratibu, lakini ukielekea malengo na mipango ya maisha yako. Watu wengi huwa tunataka kila kitu tunachokihitaji kitoke haraka, lakini maandiko yanasemaje? Yesu mwenyewe akasema kwamba utajiri unaopatikana taratibu utadumu, lakini wale wanaotaka kwa pupa, ina maana watapoteza kile kitu. Kwa hiyo usikubali kukata tamaa eti kwa sababu mambo yako hayaendi au yanaenda taratibu. Jipe moyo katika Bwana, jipe moyo kama Daudi alivyofanya.
Nakupa uhakika utashinda kirahisi, usiogope. Lakini 13, usijihukumu wala kujuta wala kumwacha Mungu mambo yanapoenda vibaya. Wengi mambo yanapokuwa yanaenda vibaya, tunaenda kwa waganga, tunamwambia Mungu si kitu, tunamlaani Mungu, lakini kumbe tunajichelewesha. Wana wa Israeli wangeweza kufika Kanaani kwa miaka 3, lakini walichukua miaka 40 na wengine walifia jangwani. Kwa sababu gani? Walikuwa wanamnungunikia Mungu, hawana imani, wanamlaumu Mungu, hawamshukuru Mungu. Sasa Mungu akawa anawatengenezea nyoka wa moto, wengine wanakufa, lakini wengine pia akawalaani kwa sababu ya kukosa imani na kuwakatisha moyo watu wengine. Bali Joshua na Kalebu ndio waliweza kufika kwa sababu wao waliwatia moyo watu na wakasonga mbele. Jifunze kujitia moyo na kutokata tamaa kwenye maisha yako. Kwa nini? Usiangalie hali yako, mazingira ulikotoka, vitu vinavyokuzunguka, watu waliokukataa, waliokulaani au waliokukatisha tamaa, kwa sababu mchango wa mwanadamu mwingine kwenye maisha yako ni asilimia 25, lakini wewe una asilimia 75 ya kujifelisha au ya kujifanikisha. Usikate tamaa, usione hofu, usiwe na mashaka, songa mbele. Hata kama vita iwe kubwa vipi, Mungu anakuwa ameshatengeneza mlango wa kutokea. Soma Yakobo 1:1 mpaka 5, utagundua kwamba jaribu linalopata mwanadamu haliwezi likazidi uwezo wake, kwa sababu hata kama likikupata jaribio, ina maana Mungu anakuwa ameshaandaa mlango wa kutokea. Unachohitaji ni kuzidi kumwamini Mungu, kujitia moyo katika Bwana kila siku kama Daudi alivyofanya, na utashinda kirahisi. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Mamilioni ya watu nimewashauri, mamilioni ya watu tumewaombea, mamilioni ya watu leo ni watu wakuu. Si kusema kwamba wangekuwa watu wakuu, si kusema kwamba wasingekata tamaa, hapana, ila neema ya Mungu iliweza kutembea nao, wakaweza kukaa na Roho Mtakatifu na kuimarika usiku na mchana, na wakawa watu wakuu. Unaweza kuwa kiongozi mkubwa, unaweza kuwa nyota na mtu mkuu, unaweza kuwa mfanyabiashara mkubwa, unaweza kuwa mtumishi mkubwa, unaweza kuwa rais wa nchi, unaweza kuwa mbunge, unaweza kuwa mtu unayempendeza Mungu, unaweza kuwa kiongozi na bilionea mkubwa duniani. Usijikatie tamaa, usijidharau, usijione hufai. Wewe si mtu wa kawaida. Maana maandiko yanasema kila kilichozaliwa na Mungu kina ushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kunako ushinda ulimwengu, nayo ni imani yetu. Na Waibrania 11:6 anakuambia pasipo imani huwezi ukampendeza Mungu. Na kuombea kwa Mungu dakika hii, uwe na moyo wa ushujaa, uwe na moyo wa ujasiri, upate kutenda sawasawa na neno la Mungu. Usiogope wala usiangalie hali, ndipo ufanikiwe sana. Yoshua 1:1 mpaka 9. I love you. Jesus loves you. My Father, my Maker, my everything. Holy Father loves you. Our Holy Spirit loves you so much. Tunakupenda katika jina la Yesu. Amen. Shalom.